Nia hii tuliyoifanya kushirikisha taasisi binafsi itaendelea kutupa msukumo mkubwa wa kuona serikali namna gani tunaweza kupunguza gharama, lakini pia kwenda kwenye lengo la msingi la wananchi kupata huduma bora na kwa kasi tunayoitaka. Kwa hiyo ndugu zangu wataalamu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, hakuna haja ya kukimbilia eneo jingine. Tutulie, serikali yenu itaendelea kuboresha maslahi yenu, itaendelea kulinda na kuwatumia vizuri. Kila wakati tunasema mwanzo unakuwa mgumu kidogo, na unaweza usione tunakusudia tufike wapi, lakini baadaye sote naamini tutaunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais wetu kuona kwamba tunashirikisha sekta binafsi katika kupata huduma bora ndani ya nchi yetu. Lakini pia niwahakikishie upatikanaji wa vifaa kama ambavyo mmeeleza. Nadhani si muda mrefu kwenye hospitali ambazo tumezijenga 11 na bado tuna malengo ya kumalizia hospitali nyingine, maana kwenye hospitali hizi 11 hospitali moja tu ndio hospitali ya mkoa, lakini bado tuna nafasi na tuko kwenye utaratibu ya kujenga hospitali nyingine 4 za mikoa ambazo zitafanana na hospitali ya Lumumba. Nadhani mkoa wa Kaskazini Unguja utaratibu wake upo tayari, mkoa wa Kusini Unguja utaratibu wao upo tayari, na sasa tunapambana na hospitali mbili zile za mikoa ya Pemba, nao taratibu zinaendelea, na niwahakikishie kwamba tutayakamilisha haya. Zote hizi zitahitaji wataalamu wa maabara. Pamoja na kwamba tumetoa kwa private sector, lakini naamini nyinyi wataalamu wetu mtatumika vizuri zaidi kuwasimamia hao kwa utaratibu mwingine. Tutaendelea kuajiri kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, na tutaendelea kuwatumia kwa kadiri hali itakavyowezekana kuhakikisha tunalinda maslahi yenu, lakini pia tunakuwekeeni mazingira mazuri ya kazi. Ndugu zangu wataalamu wa maabara na wageni waalikwa, serikali ina mpango wa kuziboresha huduma za maabara kwenye vituo vya mifugo na uvuvi ili ziweze kutoa nyama, maziwa na samaki wenye kujenga afya. Kama mnavyofahamu, hivi sasa kumekuwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira na baadhi ya takataka hizo zinazaliwa na wanyama wanaotumika kwa chakula cha binadamu. Vile vile taka nyingine za kemikali zinaingia kwenye mazao ya kilimo ya baharini ambako samaki na mazao hayo hutumiwa na binadamu na viumbe vingine na kusababisha madhara makubwa. Niwaombe wataalamu wa maabara za kilimo, mifugo na uvuvi kuja na mipango mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ili kuleta mapendekezo ya kuziboresha maabara zetu, hasa kwa vile sasa dunia inazungumza mkakati wa afya moja. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliona haja ya kuanzisha mfuko wa huduma za afya ili kila mwananchi aweze kupata huduma hii kwa urahisi kabisa. Niwaombe sana wale waliopewa dhamana ya kuratibu shughuli za mfuko huu watambue wajibu wao kwa kuweka utaratibu mzuri ili kuhakikisha fedha kwenye mfuko huu zinakusanywa na zinagharamia huduma zilizokusudiwa kwa wakati.